Bwana asifiwe. Wewe unamcha Mungu yupi? Oh, haleluya. Niliwapa mfano mmoja. Kasema mtumishi wa Mungu, nani anakumbuka? Aliteremshwa dirishani. Nani anakumbuka? Niliwaambia hapa. Mume wako, haleluya. Yuko wapi mume wako? Akasema yuko chumbani. Kumbe kule chumbani alishamteremsha dirishani mume wake ili akimbie wasije wakamuua maadui. Walipofika kule chumbani wakakuta kinyago kimevaa singa, wakakuta kinyago wakarudi wakamwambia, mbona umetudanganya? Anasema mimi sijui kitu, nilimwacha chumbani. Haleluya. Nikasema kuna wanawake wengine unaweza ukafanya vitu na mume wako, wakaja watu wanamtafuta, ukasema yuko ndani. Unakosea. Haleluya, unakosea, unakosea. Roho wa Bwana na aseme pamoja na wewe, mwambie mimi sijui alikokwenda, toka asubuhi hayupo, ili umwepushe mume wako na majanga na madhara. Mwingine atakwambia yumo ndani, tena ameingia sasa hivi. Nilishawaambia wanawake, mtu anakuja nyumbani, hodi hapa, baba fulani yupo. Usiseme yupo kwanza, muulize wa nini? Si kwako hapa. Wengine yumo ndani, alikuwa anaoga. Uliza wa nini? Atakwambia mimi ni fulani, atajitambulisha, ninamhitaji kwa moja mbili tatu. Ndio nasema ngoja nikamwangalie. Unaingia chumbani, anakwambia nani atafuta fulani, fanya hivi, mwambie simu. Mimi siwezi kusema uongo, nimeokoka, huo ni uongo. Unamuepusha mume wako na madhara. Kuja kama alivyokuambia, mwambie amepumzika, labda uje baadaye. Halo, lakini wanawake hawa akiambiwa yumo ndani tena amefika sasa hivi ametoka, ngoja nijaribu muite. Uliza wa nini? Haleluya. Unaona Shifra na Pua wanasema wao wenyewe, hatuwezi kuwaua watoto wanaume, tunajua mbinu za Farao anazoziandaa. Nyie wanawake mmezaa tu, kafiche watoto, endeni. Akituuliza sisi tunajibu Shifra na Pua ni majibu ya kutoka kwa Roho Mtakatifu, maana Biblia inaniambia watakapowapeleka magerezani, watakapowapeleka kwa mahakamani, msitafakari jinsi ya kujibu. Roho Mtakatifu atawaambia maneno ya kusema, wala usiogope wala usihofu. Haleluya! Umefika wakati wa kuzikanyaga nyayo za shetani na kuziharibu. Umefika wakati wa kuvunja himaya za shetani. Umefika wakati wa kusimama watu waliokoka wakawa majasiri, wakalikomboa taifa la Tanzania, wakakomboa vizazi vyao, wakakomboa nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele kama utapiga tena. Bwana wa Mungu ndiye hai. Umefika wakati wa kusimama na kusema kweli ya Mungu. Haleluya! Ashukuriwe kiongozi mmoja wa Tanzania, nimemsikiliza, labda hamjamsikia, ameshauri. Haleluya! Ikiwa wake waumini wote ambao mnakwenda kwa watu manabii wa uongo wanawaibia vitu vyenu, tafuteni makanisa yanayosema kweli mkaabudu huko. Haleluya, haleluya, haleluya! Nimesahau jina lake, nani anaweza kunikumbusha ni nani? Huyo waziri nani? Watu wanaibiwa, wanaambiwa leta hela kadhaa tukuombee, leta hela kadhaa tukupe mchango, leta hela kadhaa ufanikiwe. Alafu watu hawapendi kweli wapate kuokolewa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliwaambia siku ile, usidanganywe na mafuta, usidanganywe na sabuni, usidanganywe na maji, usidanganywe na kitambaa. Haleluya. Biblia inasema mimi ndiyo kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Bwana Yesu asifiwe. Rizika. Haleluya. Naye atakwenda kutupeleka kwa Baba kama mwanamke asiye na wanaume wawili, hivyo hivyo huwe na imani moja ya Yesu Kristo. Sio asubuhi uko hapa, mchana uko kule, jioni uko kule. Waamini Bwana Yesu. Vitambaa ni kwa ajili ya kupangusia jasho, chumvi ni kwa ajili ya kuogea, sio kuponya watu, sio kuwasaidia watu. Jina la Bwana libarikiwe. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Yesu angevijua hivyo, angetumia vitambaa, Yesu angetumia mafuta, Yesu angetumia chumvi, Yesu angetumia mchanga, lakini Yesu akasema, mimi nikiwa ndani yako na wewe ndani yangu, ombeni jambo lolote utatendewa. Ukiwa ndani ya Yesu, ukamwomba Yesu, kansa inakwenda. Ukimwomba Yesu, ukimwi unakatika. Ukimwomba Yesu, ukimwi unaenda. Bwana Yesu akubariki. Shifra na Pua walikuwa wanamcha Mungu. Mtu anayemcha Mungu hana wasiwasi na maisha yake. Leo ukiwaambia watu wameshindwa, mahangaiko kila siku na shughuli nyingi sana. Haleluya! Niliwaambia wamama, sasa ni wakati wa kuchapa kazi, ni wakati wa kuingia kanisani, wakati wa kukimbilia funguo. Mliishi kanisani, mnalia kwa ajili ya watoto wenu. Niliwaambia fimbo na viboko haviwezi vikaiokoa roho. Kinachoiokoa roho ni neno la Bwana. Mtu akilisikia neno akaliweka ndani, maisha yake ya ulevi yanatoweka, maisha yake ya ukahaba yanatosheka, maisha yake ya wizi yanaondoka. Bwana Yesu atusaidie. Wewe ni nani? Siku zote unahangaika, siku zote unashangaa, umeshindwa kuomba, umeshindwa kumcha Bwana. Katikati yako yanakaa mapepo, katikati yako yanakaa majini. Hata hapa yapo, sio kwamba hayapo, yanasikiliza. Leo tunaungua, yanasikiliza. Leo tunakufa, yanasikiliza. Niliona binti moja mdogo amepandwa na majini zaidi ya 30. Haleluya! Nikamwona binti anahangaika, kichwa kinawasha anajikuna kuna, mgongo unauma anajikuna kuna, macho yanawashawasha, lakini hana msaada. Msaada wake ataupata wapi? Daudi anasema nimetazama milima yote, msaada wangu uko wapi? Akasema msaada wangu uko kwa Bwana, maana huyo ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu atusaidie. Wengi ibada zenu ni Jumapili. Uko nyumbani umekaa, uko kwenye midoli unacheza mambo ya draft, lakini kwenye ibada za Bwana huonekani. Saa nyingine uko kwenye vijiwe. Nilikwambia hivi, siku ukifa, haleluya, siku ukifa hata ile nguo yako unayoitamani hawatakuzika nayo, maana uliowaacha wanazitaka nguo hizo wagawane. Wanaume watafuta hela siku za ibada, hata kama yuko nyumbani, huyo kururu na mapikipiki, utakuja ugonge nguzo ya umeme alafu upasuke. Mbona Wahindi mnawasubiri? Muhindi ikifika wakati wa kuabudu kwenye Mungu wake anafunga maduka, na wewe unakaa unazunguka. Tena wasubiri Wahindi, hao Wahindi hao si wamekuaje eti wanakwenda kusali? Wafanyeje sasa? Na wao ndio imani yao. Wewe mtu wa Mungu, toka asubuhi hujalizika mpaka saa 10 hujalizika. Ukiuza shilingi 2000 yatosha. Njoo ibadani, funga duka lako uje ibadani. Ukija ibadani utaona faraja ya Mungu, kesho utauza zaidi. Lakini leo watu wa Mungu wakiambia hii ni siku za mwisho. Ulizijuaje siku za mwisho wewe? Baada ya kufilisika. Mbona zamani ulikuwa usema? Bwana Yesu asifiwe. Umefilisika eti ndio unazijua siku za mwisho. Njoo ibadani umwabudu Bwana. Njoo ibadani umwabudu Mungu wako, utaona mambo yatakavyokunyokea. Haleluya! Nilikwambia pasipo jambo la Yesu hakifanyiki kitu chochote. Nafikiri tulisoma siku ile. Ukisoma Yohana 1:3 nisomee haraka haraka. Anasema haya yote
Wako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno, ehe. Haleluya! Pasipo neno hakifanyiki kitu chochote, maana neno ni Mungu. Utatabika maisha yako, utashangaa. Mtu mwingine anamwabudu Bwana masaa yote, akienda nyumbani akigusa, Bwana anafungua milango, anabarikiwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Shifra na Pua walikuwa na mcha Mungu. Wewe Yohana na Kristina unamcha Mungu? Halo, watu wanajikinai sasa. Na aina nyingine ya korona imetokea. Ipo aina nyingine na itakuja nyingine. Kazi ya kanisa ni nini? Haleluya! Kazi ya kanisa na watu walio ndani ya kanisa ni kumwomba Mungu wao ili atoe majibu, ili Bwana awape majibu, ili Bwana ainyoshe nchi yake, ili Bwana aisamehe Tanzania. Ili Bwana, nilisikia mtu mmoja, haleluya, anasema tunakwenda kuikomboa Kagera. Nilimsikiliza, nimemvutia pumzi. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuikomboa nchi, anayeweza kuikomboa mkoa wala dunia pasipo Yesu. Yesu ndiye mkombozi wetu. Haleluya! Yesu ndiye anayeweza kuikomboa Tanzania. Yesu ndiye anayeweza kuikomboa Mwanza. Yesu ndiye anayeweza kuikomboa Kagera. Tukimuita tukiwa wacha Mungu, tukaacha makando kando, Yesu atatusikia. Yesu atatusikia. Kwa nini watu hawapokei baraka za Mungu? Ni kwa sababu watu wamejichanganya.